Sababu ya tatu, alkibir. Sababu ya tatu katika sababu za kumzuia mtu kufuata haki, alkibir, ni kuwa na kibir. Kibir ndicho kilichomfanya Ibilisi kukufuru. Kibir ndio sababu kubwa iliyomfanya Iblis akufuru na atoki katika taa ya Allah. Na hii pia ndiyo sababu iliyowazuia Mayahudi kumwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kujua kwao usahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakimjua kama wanavyojua watoto wao, lakini hivyo hivyo kwa kiburi chao wakamkana na kumkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ولهذا تجد اليهود يصممون ويصرون على باطلهم لما في نفوسهم من الكبر والحسد والقسوة وغير ذلك من الأهواء. Anasema kwa hiyo ndio maana unawapata Mayahudi wanaendelea katika batili yao kwa sababu yaliyo katika nafsi zao ambazo ni kibir na hasad na kaswa, ugumu wa nyoyo zao na mengineo katika mambo ya ahwa. Kwa hiyo kibir ni moja katika sawarif anil haq, moja katika vitu vinavyozuia kukubali haq, wa huwa kadhalika bila raib. Amma ahlul haqi, ama watu wa haki, wao wana unyenyekevu sana na kutilia umuhimu sana nafsi zao na kutafuta haki popote ilipo. Watu wa haki hawana kibri. Watu wa haki wana unyenyekevu wa kuitafuta haki na kuifuata haki popote ilipo. Hawababaiki. Watu wa haki hawababaiki wala hawateteleki vyovyote itakavyokuwa, janga lolote litakalowashukia, watu wa haki hawababaiki, wanalazimiana na haki na kuifuata haki. Hakuna shaka kwamba dunia ina matatizo mengi, kuna changamoto nyingi ambazo zinazuia watu kufuata haki, hakuna shaka hilo. Lakini watu wa haki wanakuwa hawababaiki, wanafuata haki popote ilipo, wanalazimiana na haki, pamoja na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala thabati, pamoja na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala thabat, asiwatoe katika haki na kuwapeleka katika batil. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وانتقال الإنسان من قول إلى قول لأجل ما تبين له من الحق هو محمود فيه، بخلاف إصراره على قول لا حجة معه عليه. Sheikh al-Islam anasema kugura mtu kutoka katika kauli kwenda kauli nyingine kwa ajili ya vile ilivyomdhihirikia katika haki ni jambo linasifiwa kwake. Amewacha kauli hii, amekwenda kauli nyingine kwa vile ilivyomdhihirikia katika haki, ni sawa. Kinyume cha mtu kuendelea katika kauli ambayo haina hoja. Mtu anaendelea katika kauli ambayo haina hoja yoyote, basi tu ni kiburi kilichomfanya ashikane na kauli hiyo au na jambo hilo, hana hoja yoyote. Qala Ibn al-Jawzi rahimahullah: walmutakabbiru yara nafsahu a'la min al-ghayr. Mtu mwenye kibri anaona nafsi yake iko juu kuliko mtu mwingine. Fatahsulu lahu hazza wa farah wa rukunu lahu ila ma i'taqadahu. Sasa hapo anapata furaha na kutegemea hayo anayoitakidi. Wadhalika nafkhu shaitan. Ibn Jazma, hiyo ni mpuzio wa shetani. Shetani ashampuzia katika masikio yake, hataki kukubali haki, ni hiyo hiyo batili anaona kwa sababu ya kibir. Kama fi hadithi Ibn Mas'ud radiyallahu anhu an an-nabiy sallam annahu kana yata'awadhu min ash-shaytan min hamzihi wa nafathihi wa nafthihi.
Alikuwa akitaka hifadha na sheitani na shi'ri yake na kupuzia kwake na kibri chake. Tunatakiwa mara kwa mara tutake hifadha kwa Allah na shetani huyu. Shetani ndio anayetia watu kibri katika nyoyo zao. Abu Uthman an-Naisaburi rahimahullah yaqul ma taraka ahadun shay'an min as-sunnah illa likibrin fi nafsihi. Ma taraka ahadun shay'an min as-sunnah illa likibrin fi nafsihi, hakuacha yoyote jambo lolote katika sunna isipokuwa kwa kibri kiliko katika nafsi yake. Mtu yoyote akiacha jambo lolote la sunna lililothubutu kwamba hili ni la sunna, hakuliacha hilo isipokuwa ni kibri kiliko katika nafsi yake, hakuna jingine isipokuwa ni kibri. Walhaqu wadihun, haki iko wazi, sahlun futira nnasu ala ma'rifatihi, watu wameumbwa juu ya kuijua haki na kuipenda haki na kuikubali haki, illa man inharafat fitratuhu, isipokuwa yule ambaye maumbile yake yamepotoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha Abu Dharr an yaqula bilhaqi wa in kana murra, alimwamrisha aseme haki hata kama ni chungu. Qala ar-Raghib al-Asfahani wa qawluhum al-haqqu murrun, qala fahuwa bi'tibari man lam tatahadhab nafsuhu. Ule msemo kwamba haki ni chungu, hii ni kuzingatia yule ambaye nafsi yake haijasafishika, walam yazal maradhuhu baqiya, bado maradhi yake ya moyo yako ndani ya moyo wake. Kama qala alqail faman yakudha famin murrin maridin yajid murran bihi almaa zulala, yule ambaye ana mdomo mchungu wa maradhi. Mtu akiwa na maradhi, homa, mdomo wake unakuwa chachu, hata maji tamu ataona machungu. Waman yakudha famin murrin maridin yajid murran bihi almaa zulala. Ama mtu ambaye nafsi yake iko kamili, moyo wake uko safi, yastatibu alhaqa wa in kana thaqila, mtu huyu ana haki anayoiona nzuri hata kama ni nzito haki hiyo. Lakini yule mtu ambaye bado nafsi yake ni chafu, bado anakataa haki, huyu anahitaji riadha, anahitaji tarbia, anahitaji malezi, anahitaji dawa, hata ta'lafa alhaqa, ili aipende haki. Idhan kibir ni katika sababu zinazomzuia mtu kuikubali haki bali na kuitekeleza haki. Ni katika sababu zinazomzuia mtu kuikubali haki. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametoa makamio makali kwa wale mutakabbirin aliposema saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila dhalika biannahum kadhabu biayatina wa kanu anha ghafilin. Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, nitawapotosha na aya zangu wale wanaofanya kibri katika ardhi bila ya haki. Mwanadamu si haki yake kufanya kibri, si haki ya mwanadamu kufanya kibri. Mwanadamu sio sifa yake kibri. Wewe mwanadamu wafanya kibri halafu enda chooni, kibri cha vipi hicho? Mbona enda chooni kila mara? Ukishiba enda chooni. Sasa kibri hicho cha nini? Kwa hiyo mwanadamu hana haki ya kibri. Idhan, na kibri nini? Kama alivyoifasiri Mtume sallam, al-kibru batarul haqqi wa ghamtu nnas. Kibri ni kuikataa haki na kudharau watu. Ukimwona mtu haitaki haki anaikataa, huyo ni mutakabbir. Ana sababu za kukataa haki ambayo ni kibr, batarul haqqi wa ghamtu nnas, kuikataa haki na kuwadharau watu, hiyo ni kibri. Mtume sallam Akifasiri kibri, masahaba walielewa kwamba kibri ni kuvaa nguo nzuri na kuvaa viatu vizuri. Mtume akasema hapana, alkibru batarul haqqi wa ghamtu nnas. Muislamu hajakatazwa kuvaa nguo nzuri na kofia nzuri na viatu vizuri na gari nzuri, la. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyama. Hakuna anayekataliwa kuvaa nguo nzuri na kanzu nzuri na jikofia kubwa la 50,000, hakuna anayekatazwa, lakini usiwe na kibri, usiwe na kibri. Kul washrab walbas watasaddaq fi ghairi sarafin wala makhyala. Mtume anasema kula unavyotaka wewe, kula unavyotaka. Asubuhi piga biriani, alfajiri piga biriani yako, kula unavyotaka, lakini fi ghairi sarafin wala makhyala, bila israf wala kibri. Usifanye kibri. Kibri si haki ya mwanadamu yoyote. Katika vizuizi vya batil, sudurul batil min shaykhin lahu qabul, walaallana naqifu fi hadha as-sarif. Sudurul haqq al-batil min shaykhin lahu qabul ni katika vizuizi vya haki. Haki yani batili ikitokana na shekhe ambaye anakubalika. Kuna shekhe huyo fulani anakubalika akafanya batili, hiki ni kizuizi cha haki hiki, kwamba wale wapambe wake, wale wafuasi wake wanamfuata shekhe huyo vyovyote anavyofanya, kwa haki na batil, wao wako naye. Sudurul batil min shaykhin lahu qabul ni katika vizuizi vya haki. Al-khata, jambo la kukosea, jambo la batil likitokana na shekhe ambaye anakubalika na baadhi ya watu, ana wafuasi wake, ana wanafunzi wake, watu wanamkubali hao. Huyu akifanya batili, huyu wanafunzi wake na wale wapenzi wake wataifuata batili hiyo vyovyote ilivyo, hata kama ni batili ya wazi. Kwa sababu gani? Sudurul batil min shaykhin lahu qabul, shekhe huyu anakubalika na baadhi ya watu, wale wapenzi wake, wanafunzi wake watamfuata vyovyote ilivyo. Mapenzi haya ni mapenzi ya yakulu baadhi alhukama walhubbu la shakka annahu yu'mi wa yusim. Mapenzi hakuna shaka kwamba mapenzi yanatia upofu na kutia uziwi. Hamjafahamu? Alhubbu la shakka annahu yu'mi wa yusim, hakuna shaka kwamba mapenzi yanatia upofu na yanatia uziwi. Ukipenda mtu wewe huoni kitu chochote, ni wamuona yule tu, husikii lolote, wasikia maneno yake tu, hata kama ni ya batil. Mapenzi hayo. Waambiwa mke yule ni kipofu, sio kipofu, anaona yule. Mapenzi hayo. Ni kipofu? Hapana. Ni chongo? Hapana, si chongo, anaona yule. Kumbe ni kipofu kweli, ni chongo, lakini mapenzi. Sijui wazungu wanasemaje, love is nini sijui. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, والمراد أن حبك للشيء يعمي ويسم عن تأمل قبائحه ومساويه. Kupenda kwako kitu kuna kupelekea wewe kukutia upofu na uziwi, hufikirii maovu yake kitu kile. Fala taraha wala tasma'uha wa in kanat fihi, huoni mabaya hayo wala huyasikii, hata kama ana mabaya mtu huyo, lakini huyaoni wala huyasikii. Qala Thalab fi ma'nahu yu'mi al-aina, mapenzi hutia upofu macho, anin nadhari ila masawihi, kuangalia yale maovu ya mtu huyo. Yale mapenzi ya mtu huyo yamekutia upofu, huoni maovu yake. Wayusimmu al-udhuna an istima'i al-adli fihi, na hutia uzii masikio kuweza kusikia uadilifu kwa mtu yule. Hutaki kusikia adil na haki.
Maulamaa wanabainisha jambo hili kwamba lina taathira kubwa kwa yule anayempenda huyo shekhe ambaye amefanya batil, shekhe ambaye anampenda na kumkubali. Kwa hiyo maulamaa wanatoa nasaha wale wahakiki, maulamaa wahakiki wanatoa nasaha kwamba manibtuliya bishai'in min dhalik wajarrahu hubbuhu wa ta'assubuhu liqabuli alqawli almarjuhi au alkhati bisababi sudurihi mimman yuhibbuhu wa yu'azzimuhu an yatajarrada wa an yanzura fil maquli duna ma'rifati qailihi. Maulama wanatoa nasaha hizo, yule mwenye kutiwa mtihani, mwenye kupewa mtihani wa jambo hilo, mapenzi yake na taasubu yake yakapelekea kukubali kauli iliyoshindwa nguvu au kumkubali mtu aliyejeruhiwa akafanyiwa jarhi na maulama. Aliyepewa mtihani huo aangalie, ajiepushe kwanza, ajiepushe na aangalie kauli za maulama bila kuangalia nani aliyesema haki hiyo. Narudia, nasaha alulama almuhaqqiqun man ibtuliya bishay'in min dhalik wajarrahu hubbuhu wa ta'assubuhu liqabuli alqawli almarjuhi au alkhati bisababi sudurihi mimman yuhibbuhu wa yu'azzimuhu an yatajarrada dhalik wa an yanzura fil maquli duna ma'rifati qailihi. Maulama wanatoa nasaha yule mwenye kupewa mtihani wa mapenzi hayo na taasubu hiyo ya kukubali kauli iliyoshindwa nguvu, anawacha kauli rajih, anafuata kauli marjuh, anawacha watu wa haki, anafuata mtu wa batil. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutoka batili hiyo kwa mtu anayempenda na kumwadhimisha. Ajiepushe na hilo na aangalie maneno bila kuangalia msemaji wake. يقول العلامة محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله: ونرجح ما ظهر لنا أنه الراجح بالدليل من غير تعصب لمذهب معين ولا لقول قائل معين، لأننا ننظر إلى ذات القول لا إلى قائله. Anasema sisi tunatia nguvu, tunaipa nguvu kauli iliyodhihiri kwetu kwamba ndiyo yenye nguvu kwa dalili, bila kupendelea madhehebu maalumu wala bila kupendelea kauli ya msemaji maalumu, kwa sababu sisi tunaangalia kauli yake, hatuangalii msemaji wake. Liannana nanzuru ila dhati alqaul la ila qailihi, tunaangalia dhati ya ile kauli ina dalili, hatuangalii nani aliyesema. Kwa hiyo jambo hili ni katika sababu zinazozuia mtu kufuata haki akafuata batil, kwa sababu batili ile imetokana na shekhe anayempenda, ni shekhe wake amemfundisha. Kwa hiyo maulama anasema awache taasubu hiyo, awache mapenzi hayo, hao ni mapenzi ya batil. Muislamu afuate haki popote ilipo, asifuate batil kwa sababu ya mapenzi tu ya huyo mtu aliyeleta batili hiyo. Wanasema ni katika sababu ambazo zinamfanya mtu awache batili hiyo na kuacha jambo hili, alilm anna dhalika alfi'la au alqawla au al-i'tiqad albatil in kana intahalahu man yuqtada bihi falmukhalifuna lahu in lam yakunu afdala falaysu bidunihim. Anasema ni kujua kwamba kitendo hicho au kauli hiyo au itikadi hiyo batili ikiwa imetokana na mtu anayemuitakidi kwamba ni shekhe wake, wale wanaomkhalifu wasipokuwa ni bora kuliko yeye, basi hawako duni yake. Wale wanaomkhalifu wako juu yake, ni wakubwa kuliko yeye, ni maulamaa kuliko yeye, wana ilmu zaidi kuliko yeye.
In lam yakunu afdala falaisu bidunihim, hawako chini yake. Kwa hiyo lazima wajue kwamba wale wanaomkhalifu wale wako juu yake, hawako chini yake. Al-Allama Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah yaqul min fawaidi ma'rifati al-maquli duna qaili, katika faida za kujua kauli kinyume cha msemaji, tunatakiwa tuangalie ile kauli ni ya haki, ina dalili, tusiangalie msemaji. Qala min fawaidi dhalik anna al-aqwala allati yaruddu al-muqabalata bainaha, katika kauli ambazo zinarudi ile kinyume chake na kujua ile rajihi yake kuliko marjuhi yake, an yaqta an-nadhir wal-munadhir an-nadhar anil qailin, ni mtu kuacha yule mwenye kusema kauli ile, asimwangalie nani aliyesema, aangalie je, ile kauli ni ya haki, ina dalili. Fa innahu rubbama dhakara alqail mughtarran bima an mukhalafatihi, huenda yule aliyetaja, yule msemaji ameghurika na kumkhalifu. Kwa hiyo lazima kuangalia ile kauli ni ya haki au ni ya batil, ina dalili au haina dalili. Ndio tunavyotakiwa tuangalie, kama alivyosema Sheikh Al-Albani rahimahullah, naduru ma'a dalili haithu dar wala nataasabu birrijal. Sisi tunazunguka na dalili popote inapokwenda, hatufanyi taasub na watu, hatuna upendeleo na watu, tunafuata dalili haithu dar. Hivi ndivyo tunavyotakiwa. Kwa hiyo haitakiwi mtu kuangalia kumwangalia yule msemaji, kwamba msemaji yule hata akisema batil namfuata hivyo hivyo. Hiyo sio hivyo, haki haiko hivyo. Mmenielewa? Haki haiko hivyo kwamba kwa sababu yule msemaji yule ni shekhe wangu nampenda, vyovyote atakavyosema, aseme haki aseme batil, mimi ninaye tu. Dini haiko hivyo. Dini haiko hivyo. Natakiwa tufuate haki popote ilipo, tutekeleze haki vyovyote alivyo mtu, na tuache batil hata ikitokana na shekhe unayempenda. Maadam kafanya batil, kasema batil, wachana naye. Ndiyo dini yetu inavyosema, ndivyo maulama wanavyosema. Hizi sawarif ni nyingi, eh? Sawarif anil haqi ni nyingi, na wakati wa swala umefika. Nadhani tuishie hapa. Tutakuja kuendelea inshallah muhadhara mwingine biidhnillah. Nikipata nafasi tutakuja kuendelea kutahadharishana na hizi sababu ambazo zinazuia haki inshallah. Nikipata nafasi nyingine tutakuja kuendelea katika kutahadharishana sawarifu hizi. Tampisha ndugu yangu Abu Zainab aje aniweke sawa kama nimekosea, kama nimesema batili hapa aelezee haki, ili tuache batil tufuate haki popote ilipo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Kama kuna maswali mtamuuliza yeye Abu Zainab. Tafadhal, marhaban bik.